Tuko na semaji la CAF Ahmed Ally azungumze namna ambavyo ameiona draw kati ya Simba dhidi ya National Al Ahly. Kwa mara ya pili wanakutana baada ya kusuguana kutoana jasho katika kombe la African Football, sasa kwenye hatua robo finali kwa mara ya kwanza Simba na Al Ahly kwenye robo finali. Semaji, uko vizuri?
Niko sawa sawa.
Unaangalia mambo ya duniani huko. Semaji Waarabu baada ya kuona mnyama lunyasi.
Kwanza Afrika imefurahi, timu nzuri zinakwenda kukutana kwenye hatua ya robo finali. Mimi naamini na huo ndio ukweli ya kwamba robo finali yetu ndio the most expensive robo finali katika mechi zote nne za hatua hiyo, kwa sababu kwanza inakutanisha timu bora kutoka Tanzania, Simba Sports Club, lakini inamkutanisha bingwa wa Afrika Al Ahly. Watu wanataka kujua bingwa wa Afrika anakwenda kuishia robo finali ama anakwenda kuvuka robo finali. Kwa hiyo maswali ni mengi, watu wakijiuliza namna hiyo. Na sisi kama Simba tumefurahi kupangiwa Al Ahly na tunao uhakika mkubwa wa safari hii kuvuka kutoka hatua ya robo finali kwenda nusu finali. Ziko faida na hasara za kucheza na Al Ahly. Faida ya kwanza ni kwa sababu tumeshakutana naye mara nyingi, hivyo tunajuana naye vizuri. Anazijua hila zetu, tunamjua hila zake, tunajua ubora wake, tunafahamu udhaifu wake. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini hasara ni kwamba hakuna kitu unaweza ukamdanganya Al Ahly kuhusiana na Tanzania ama kuhusiana na Simba. Yaani Al Ahly wanatujua in and out kama ambavyo sisi tunawajua in and out. Sasa kwa mechi kama hiyo mazingira yanakuwa ni magumu kucheza watu ambao mnafahamiana. Lakini sisi kama Simba we are very sure and confident ya kwamba safari hii tunakwenda kuvunja mwiko wa kuishia robo finali na kwenda hatua ya nusu finali. Wapo watu wanasema kwamba nyakati kama hizi Al Ahly huwa anabadilika sana. Al Ahly wa group stage na Al Ahly wa robo finali ni timu mbili tofauti. Tunataka kwenda kujionea wenyewe. Ni kweli ni timu ambayo inabadilika ama huwa anawabadilikia hao ambao anakutana nao. Kwa hiyo Simba tunaiona nusu finali. Mechi itakuwa ni ngumu, lakini tunakwenda kupambana kwenda kutinga hatua ya nusu finali.
Na nusu finali semaji itakiwa ianzie hapa Dar es Salaam tarehe 29. Namna una mipango sasa, inaanza sasa hivi ama baada ya mechi dhidi ya Singida?
Kwa sasa tunamalizia kwanza mechi dhidi ya Singida pamoja na mechi dhidi ya Mashujaa. Baada hapo tunaanza mkakati kabambe wa kuelekea mechi yetu dhidi ya Al Ahly. A good thing ni kwamba tuna takriban siku 10 na za maandalizi. Baada ya mechi ya tarehe 15, mchezo wetu na Al Ahly ni tarehe 29 ama 30. Kwa hiyo tuna siku 14 hapo za maandalizi baba kubwa. Kwa hiyo tunao muda wa kufanya maandalizi kuelekea katika mchezo huo, na siku 14 hizo tunaamini Mwalimu Benchikha anayo nafasi kubwa ya kuandaa timu kwa ajili ya kwenda kupata matokeo chanya katika mchezo wa robo finali.
Hata Al Ahly anakuja semaji, anakuwa na kumbukumbu ya story ya ndugu yake Wydad amekandwa mbili hapa na Onana. Unadhani hii inaongeza confidence kwa Simba?
Yeah, inatupa confidence kwa sababu msimu uliopita robo finali ya CAF Champions League amecheza Al Ahly na Wydad, na Al Ahly akaibuka mshindi. Na Simba tumemfunga mshindi wa pili wa ligi ya mabingwa Afrika msimu uliopita. Aliyebaki ni mshindi wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Al Ahly akitaka kuijua Simba hana sababu ya kwenda kumwangalia Wydad. Akitaka kuiangalia Simba aiangalie yeye mwenyewe. Tumeshamfunga mara kadhaa, na mara ya mwisho chupu chupu alisawazisha akapata sare Benjamin Mkapa, kwake vile vile akasawazisha akapata sare. Kwa hiyo Al Ahly anaijua sana Simba Sports Club na kile ambacho anafahamu Simba tunaweza kufanya dhidi ya yeye. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini mimi nina matumaini na imani kubwa ya kwenda kufanya vizuri katika mchezo huo. Tutatumia ubora wa Al Ahly kufuzu na tutatumia udhaifu wa Al Ahly kufuzu.
Hali ya kikosi, wachezaji sasa unayazungumziaje baada ya kuona amekutana na mpinzani National Al Ahly ambaye amecheza naye mara kadhaa?
Kwa sasa wachezaji nadhani kila mmoja ameshafahamu mpinzani wetu ni nani, na I'm so sure watakuwa wamefurahi kwa sababu hatuendi kuanza upya. Tunakwenda kuendelea pale pale ambapo tulikuwepo msimu uliopita. Kwa hiyo wachezaji wamefurahi na uhakika huo, na benchi la ufundi limefurahi. Kwa mfano kama Benchikha, hizi ndio mechi zake, na Al Ahly wanamjua zaidi Benchikha, akiwa na USM Alger, timu ya kawaida, aliweza kuwafunga na kuwanyima ubingwa wa Super League. Sasa Al Ahly wanakutana na Benchikha akiwa na timu bora ya Simba Sports Club. Kwa hiyo niseme tu kwamba huko waliko Al Ahly hivi sasa vichwa vinawaka moto.
Semaje, tumalize. Unawaambia nini wana Lunyasi? Lakini pia ulipata nafasi ya kushuhudia draw mpaka mwisho kwa sababu Simba ndio timu ya kwanza, au baada ya kuisha jambo lako uliondoka?
Uzuri ni kwamba Simba ndio ilikuwa timu ya kwanza kupangiwa. Kwa hiyo baada ya kuoneshwa pale Simba, ya pili ikaja Al Ahly, nikawa nimemaliza kuangalia draw. Kwa hiyo sijui wengine wanacheza, sijui Mazembe anacheza na nani, sijui Petro Luanda anacheza na nani, sijui.
Simba TV kwani?
Nilipoteza concentration. Nikaanza kufikiria naingiaje nusu finali mikononi mwa Al Ahly.
Unataka masuala mengine kuendelea?
No, sababu nawaza ni mara ya mwisho lini Al Ahly ameishia robo finali, siangalii. Kila niki recall sioni mara ya mwisho lini Al Ahly ameishia robo finali. Kifo cha Al Ahly waga ni finali. Sasa safari hii anatakiwa aishie robo finali. Unaweza kuona ngoma ilivyokuwa ngumu hiyo. Sasa mnyama anataka kukatisha safari ya Al Ahly aishie robo finali.
Bingwa, afu bingwa
Afu bingwa mtetezi, tunakwenda kumvua ubingwa
kama ilivyokuwa kwa Zamalek.
kama kwa Zamalek.
Shukrani sana.
Asante sana.
Katika group lao lilivyopangwa, walipocheza na Medeama kafanya shoot on target moja, shoot off target mbili basi, lakini hilo hilo moja kafunga goli kazuia mpaka mwisho. Tulipotoka na hivyo kacheza na Belouizdad kafanya shot on target moja, off target tatu, game imetoka draw, anazuia kidogo. Amecheza aliocheza game nzuri ni alipokuja hapa Dar es Salaam kucheza na watani, kwa sababu alicheza na timu ambayo uzoefu haina kwenye mfumo wa makundi. Kwa hiyo hizi show sisi ndo tunaziweza. Kwa hiyo tutafanyaje? Ni kucheza na takwimu zote mbili. Transition to attack itakuwa kubwa sana, afu transition to defend itakuwa kubwa sana, ili nimalize mechi hapa Benjamin William Mkapa, ili nikienda kule sisi kama mashabiki bora, sijui kama tutaenda na imani tutaenda. Mambo si hapo, sisi tuna hela hata Simba anaweza kufanya jambo kidogo japo tusiende wote, ila hata wawakilishi wachache twende tukashuhudie. Kwa hiyo kwa takwimu hizo naona kabisa Simba Sports Club huu sasa ndio wakati wao kwenda nusu finali na finali pia, kwa sababu ya hivyo vigezo nilivyokupa, lakini haiondoi strength ambayo anayo Al Ahly. Yamekuwa ni maneno mengi ya watu wanaongea kwamba Al Ahly bwana anapokuwa makundi anakuwa kama haeleweki hivi, akiingia mtoano ndio anakuwa sasa anafunguka. Sasa na mimi sasa namkaribisha kwa sababu nitaangalia mechi yangu ikikamilika hivyo basi nitaangalia, nitapanga sasa wakati mwingine.
Kwenda Misri huko tunaenda kwa mkakati gani kulingana na matokeo ambayo nitakuwa nishampiga nyingi mno Al Ahly. Amini maneno yangu, amini maneno yangu. Kuna mtangazaji anaitwa Peter Drury, watu wengi walikuwa wategemee, ila akawaambia watu katika mechi ya Barcelona na AS Roma, anawaambia this was not meant to happen, this could not happen and this is happening. Yani kwamba watu walitegemea kama hii haiwezekani, sasa imewezekana. Na uwezi amini, ndo hiyo nakwambia, uwezi amini, Simba hii naiona nusu finali na finali hiyo. Alafu zote tunacheza away. Yaani tayari mchoro umeshakuja hapa tayari, ndio maana unaniuliza nakwambia away na nusu finali away, finali away. Kwa hiyo sio na wasiwasi kabisa.
Shukrani.
Basi shukrani sana. Na pia nakumbuka magoli ya Kanouté na Kibu Denis hapa. Tumewin hizo mbili, moja tumedraw, na kila mmoja amekuwa anatendea uwanja wake vizuri. Sasa hivi imekuwa sasa ni muda mahsusi wa kupita. Kwa nini nakwambia Al Ahly namtoa? Nimefanya tathmini fupi. Pale National Al Ahly anapocheza ugenini anakuwa ni more defending than offending. Na kukumbusha katika group lao lilivyopangwa, walivyocheza na Medeama kafanya shoot on target moja, shoot off target mbili basi, lakini hilo hilo moja kafunga goli kazuia mpaka mwisho. Tulipotoka na hivyo kacheza na Belouizdad kafanya shot on target moja, off target tatu, game imetoka draw, anazuia kidogo. Amecheza alivyocheza game nzuri ni alipokuja hapa Dar es Salaam kucheza na watani, kwa sababu alicheza na timu ambayo uzoefu haina kwenye mfumo wa makundi. Kwa hiyo hizi show sisi ndo tunaziweza. Kwa hiyo tutafanyaje? Ni kucheza na takwimu zote mbili. Transition to attack itakuwa kubwa sana, afu transition to defend itakuwa kubwa sana, ili nimalize mechi hapa Benjamin William Mkapa, ili nikienda kule sisi kama mashabiki bora, sijui kama tutaenda na imani tutaenda. Mambo si hapo, sisi tuna hela hata Simba anaweza kufanya jambo kidogo japo tusiende wote, ila.